Marehemu mumekufa, mateso mateso. Yaani baba umekufa, sio kwamba umekufa bahati mbaya, umekufa unataka, siku zako zimekamilika duniani za kuishi na sisi binadamu. Lakini ndugu yangu, inabidi uelewe sasa hizi.
Sasa hizi kitu gani bwana? Yaani Kapipi siku zote watu wanaongea mtaani huko. Oh bwana Kapipi mchawi, Kapipi anaroga, Kapipi hivi. Mimi na nyamaza kimya na kwa mstari wa mwanzo kabisa kukutetea. Kumbe wewe, kumbe habisi kweli kweli wewe. Kumbe mpumbavu wewe.
Baba,
Baba nini?
ungejaribu kuulizia diplomasia na itifaki zinazingatiwa. Kapipi, unafanya nini? What is this my friend?
Diplomasia kitu gani wewe? Muongo tu. Yaani wewe mtoto wa kiume asubuhi asubuhi baada ya kutafuta matoroli, ukabeba michanga, ukabeba matofali, umekaa makaburini unaimba imba wewe kama sio mwongo kitu gani wewe?
Baba sikiliza, huyu marehemu huyu nimekaa kwenye barakashia nikakumbuka huyu marehemu kafa hajabatizwa, kafa hajasilimu. Kwa hiyo nimefunga hapa na kuja kumkumbusha, namsubiria aamke nimwambie baba, kumbuka kubatizwa usije na mbingu ya moto.
Yaani kweli mimi ndo nakushangaa wewe, na kuona hopeless, na kuona bogus. Yaani bangi wanavuta wengine una data wewe. Wewe bwege kweli wewe. Wewe mnapi maiti inafufuka inakuja kubatizwa? Huyo Yesu mwenyewe alisema bana mimi nitarudi. Lakini mpaka leo bado hajarudi. Alafu unaongea nini wewe?
Ish.
Wewe una akili kweli?
Msiba si wa kwangu mimi, kaburi si ya kwangu, inakuhusu nini? Mimi marehemu namtaka aende ahela.
Kumbe mtoto wewe akili hauna eh? Kumbe akili hauna Kapipi. Toka hapo nakwambia Kapipi. Kapipi nakwambia toka Kapipi. Ah, mbona nini subiri za kwa wewe?